In other news, a family in Mombasa is crying out for justice after their loved one was attacked and beaten to death by an angry mob in Marikiti area. The deceased, a 24-year-old student at the National Industrial Training Authority, had reportedly been on a shopping spree before he was ambushed by a criminal gang that robbed him and later turned on him, accusing him of being a thief. He was ultimately killed by the mob, as NTV's Kevin Mutai now reports from Mombasa.
Relatives and friends of John Kalage gathered in the heart of Mombasa City to light candles as they mourned the tragic and brutal killing of their loved one. The family says the deceased was robbed by a gang in Old Town Mombasa. The gang then falsely accused him of being a thief, inciting a mob that brutally beat him to death.
Alikuwa kijana wa shule, mimi ndo nilikuwa namsomesha. Sijui kwa nini walimuua ndugu yangu.
Kifo chake kiliniumiza sana. Kalage alikuwa ni mtu anajituma sana, ni kijana mkakamavu.
Traders in Marikiti say there were also false claims linking the deceased to a group allegedly involved in mutilating people's private parts, rumors that further provoked the attackers.
Nikawaambia hiyo ni urongo, hakuna kitu kama hiyo, hata Bamburi kulitokea hivyo, na wale watu waliposhikwa wakaenda kuangalia walikuwa sawa, hawa ni warongo. Nikapiga kelele lakini hakuna aliyekuwa akinisikia. Lakini langu ni kusema hawa vijana waliofanya hivi ambao hawana kazi Marikiti, ningeomba serikali waondoe.
Waliunda tu mambo hayo ambayo tulilalamikia kwa serikali kuhusu hapa masuala ya market, ambapo vijana ambao wanakaa tu hawana kazi, ni kazi yao ni hayo tu, kuexaggerate hiyo mambo ambayo kidogo incident kidogo ikitoka ni kufanya out of proportion.
Such a sad happening tena katika jiji kubwa kama hili ambapo watu wanafaa kuwa wamestaarabika, eh? Tena mbele ya polisi. Nafikiri hili ni jambo ambalo we condemn in the strongest terms possible.
Kalage was killed 2 weeks ago and his family had been searching for him until they received a report that his body had been lying at the Coast Provincial Teaching and Referral Hospital mortuary.
Peaneni haki kwa familia, kwa sababu familia wangependa kuona kwamba haki imepatikana kwao, na yule ambaye ametenda vitendo hivi basi wameshtakiwa na kupelekewa mahakamani.
Wale maskari walikuwa hapa waweze kutoa ripoti ni nini kilitokea mpaka ikasababisha kijana kawawa, na hakukuwa na mtu wala serikali ya kumtetea huyo kijana.
Na tuko na mavideo na CCTV cameras, tutafuatilia hao wote, hasa wale wa Marikiti tunawajua, tumeidentify na DCI yuko hapa Muriuki atakukujia.
The family of the deceased continues to grieve the loss of their loved one as they demand for justice and those responsible to be brought to book. Kevin Mutai, NTV from Mombasa.